Siku hizi unadharau. Nimeagiza mwanafunzi mwenzako aje akuite, lakini umepuuzia. Kazi yangu hujafanya, na hata kwenye somo langu wewe ndio mwanafunzi wa kwanza kufeli zaidi. Siku hizi unadharau.
Hapana mwalimu, siyo hivyo unavyosema wewe. Hakuna mwanafunzi yoyote yule mimi aliyekuja kuniita. Mwalimu.
Mwalimu, mwalimu nini? Unanifanya mimi mjinga, si ndio? Naomba unifate hapa nje haraka sana.
Sawa mwalimu, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Unajua nini Ana? Mle darasani nilikuwa nazugazuga tu kwa ajili ya wanafunzi wengine wasijue nini kinachoendelea. Lakini Ana, vipi kuhusu ombi langu? Na kuhusu mtihani huu mliofanya hapa juzi, wewe ndiye mwanafunzi wa kwanza kufaulu vizuri, maana nilikuongezea maksi kama zote. Na ukihitaji kupata vitu vizuri zaidi ya hivi, naomba unikubalie ombi langu. Nitafanya chochote kwa ajili yako. Na hadi muda huu nafahamu kuwa unadaiwa ada ya shule. Lakini hiyo kwangu sio kesi. Mimi niko tayari kukulipia ada ya shule, kufanya vitu vyote kwa ajili yako. Naomba tu ombi langu.
Hapana mwalimu, sitaki. Nikwambie mara ngapi? Nimeshakwambia mimi sitaki kabisa kuwa kwenye mahusiano kwa sababu mimi bado mwanafunzi. Halafu si umeshaoa wewe? Si una mke kabisa? Mwalimu, sihitaji mazoea na wewe. Na kama kufaulu nitafaulu kwa akili zangu mimi. Sitaki kabisa mazoea. Sitaki mwalimu.
Unajikuta jeuri, si ndio? Umesahau kuwa mimi ndiye mkuu wa shule hii? Sasa kwa taarifa yako, nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa maishani. Na uwezo wa kukufukuza shule ninao, na we pia najua unafahamu.
Hapana, naomba nisamehe tafadhali. Nisamehe, nisamehe, sitarudia tena. Naomba nisamehe. Ni tofauti na matarajio yangu. Ni tofauti na matarajio yangu.
Kumbe wewe sio binti wa kawaida.
Kumbe wewe sio binti wa kawaida.
Naomba unyanyuke, si unajifanya kidume?
Du, aisee, leo nimejichanganya. Sijui mkasa gani huu. Nisamehe, nisamehe tafadhali. Naomba nisamehe. Nisamehe. Nisamehe, sirudii tena.